Leo katika MileleDrive.
Labda ndio kimechangia pia ongezeko la wanaume wengi ambao wanaitwa wanaume bwege.
Kabisa.
Mwanaume ana mke lakini hawezi kuperform conjugal rights zake pale nyumbani, na tunaona kumekuwa na emergency ya watu ambao wanauza dawa za kuongeza nguvu za kiume. Ukiona tu mahali nguvu za kiume, hata daktari ukiangalia tu mganga kutoka Githurai anaongeza nguvu za kiume, mganga kutoka Kitui anaongeza nguvu za kiume. Kuna wengine wako mpaka sasa saizi wameanzisha adverts kwa maredio, ikifika usiku mwendo wa saa 6 wana discuss vile unaweza kupata dawa kama hizi.
Unaona mwanaume ameingia hapo na kofia na amevaa miwani shades na black kabisa. Unajua huyu yuko na shida za kiume.
No, mambo ya kiume, mi huambia wanaume ambao they are my clients kwamba hakuna dawa, hakuna drink, hakuna tablet ambayo itasustain nguvu zako za kiume.
Ndio.
Hakuna. Ni wewe mwenyewe. Sababu ukiangalia wale watu ambao wako na shida za nguvu za kiume ni labda wale watu ambao wako na weight kubwa, ni wale watu ambao misuli zao zimekuwa frail. Kwa sababu wewe ukuwe na nguvu za kiume kuna vitu tatu. Kitu ya kwanza ni mind, akili yako. Lazima akili yako ikuwe focused, ndio wakati unakutana na mpenzi wako uko na ile nguvu ya kisawasawa.
Yes.
Kitu ya pili ni misuli. Wajua uume ni misuli. Lazima ukuwe na zile misuli. Sisemi uende misuli uinue chuma ukuwe kama wale, hapana.
Bouncer.
Ni ile tu misuli yako ikuwe lean and strong.
Ndio.
Yes.
Alafu jambo la tatu ni hormones. Kuna ile hormone ya kiume ambayo inaitwa testosterone. Wakati mind yako iko sawa na misuli yako iko lean, hauna mafuta kwa mwili, hauna kitambi, wewe si mtu wa pombe, unalala vizuri, ile testosterone pia inaanza kufanya nini? Kupanda juu. Na wakati testosterone inapanda, pia wewe nguvu zako zinafanya nini? Zinapanda.
Zinapanda.
Na mimi hukataza wanaume kwamba wale ambao wanasema ukishafika miaka 50 na 60 nguvu yako inaisha. Hapana. Unaweza kuwa miaka 60 lakini nguvu zako za kiume ziko sawa.
Sawa.
Mimi hata nimekuwa na mwanaume wa 70 years.
Intact.
Kenye alinifanyia hata wewe uwezi. Luchivya, sijui kama unasikia daktari vile anazungumza.
Ehe.
Wewe ndio unanikatianga hapa unaniambia ati oh nige tu kidogo. Yeah, zingatia kitu daktari anasema hapo, ukitaka nikugee kidogo.